Kaunti ya Bungoma wamekuwa na mgogoro tangu kuzaliwa kwa mwana wao aliyezaliwa akiwa huntha. Priska Atabong, mama mwenye mtoto huyu wa miaka 2, anasimulia jinsi ndoa yake ilivyokumbwa na changamoto kutokana na hali ya kimaumbile ya mtoto wao. Dishon Amanya na taarifa hiyo.
Tulifululiza mwendo nyumbani kwake Priska Atabong ili kupata uhondo wa hali halisi ambayo imesababisha unyanyapaa katika familia hii. Priska anasimulia jinsi maisha yao yamekuwa tangu kuzaliwa kwa mwanao, huku akidokeza kuwa kutokana na hali ya maisha na kipato chao imekuwa vigumu wao kupata hela za kugharamia matibabu ya mwanao.
Nimejifungua mtoto ambaye ako na complications yenye hata mi nashindwa, hata mi inanipea wasiwasi sana. Sijui kama atakuwa sawa ama atakuwa sawa. Ako tu na complications mingi kwa mwili yake, lakini ile complication yenye inatupea wasiwasi kabisa kama wazazi wake ni ile alizaliwa na naweza sema ni alizaliwa kama ako na vitu mbili, ya uke na ya uume, lakini sasa haionyeshi exactly ni hiyo ama. Sasa tumejaribu kutafuta usaidizi kwa hospitali, tumeweza kutafuta hata kwa watu, lakini sasa shida ni pesa. Wako na shida gani? Nikawaambia, waliniambia.
Baada ya kuzunguka hospitali za rufaa Bungoma na Busia, juhudi zao ziliambulia patupu, ila walipozuru katika hospitali mjini Eldoret waliweza kupata daktari angewasaidia, lakini kutokana na kipato chao kidogo wanachopata kupitia kazi ya uendeshaji bodaboda kutoka kwa mumewe na kazi yake ya uyaya, wasingeweza kupata hela hizo, jambo ambalo liliwafanya kuweka kikomo katika mikakati ya matibabu.
So far nimeenda hospitali tatu. Nimeenda Busia, hawakuweza kutatua hiyo shida. Nikakuja hapa Bungoma, hawakuweza kutatua hiyo shida. Alafu wakaturefer mpaka Eldoret. Eldoret ndio tulienda huko, ndio wakatuambia kwamba mtoto hii shida itawezekana, lakini sasa itabidi mjipange sawa sawa. Kila after 2 months tulikuwa tuna visit clinic huko Eldoret. Hata inafaa nirudi huko tena tarehe 9 mwezi wa 5 kuanzia 2020 hiyo mpaka saa hii nimekuwa nikienda Eldoret kila mara kila mara, na hiyo yote ni pesa. Kwenda ni pesa, kuona daktari ni pesa, kushughulikiwa hiyo shughuli za ultrasound nini ni pesa, kila shughuli huku ni pesa. Na sasa wakati yenye pesa inatulemea, ndio maana wanatuambia mrudi nyumbani kwanza mfanye ABCD. Juu sasa hata pia sisi tumelemewa kabisa, hatuna chochote, hatuna penye tunaweza jisaidia yani.
Aidha, Esther Simiyu ambaye ni mfanyakazi wa kujitolea idara ya watoto kaunti hiyo amedokeza kuwa serikali inapaswa kuingilia kati na kuwapa msaada familia hii ambayo imekosa furaha kutokana na hali hii ngumu.
Yangu ni mtoto akuwe hai, a right to life. Sasa ni vile kama uwezekano upande wa malnutrition, angalia vile mtoto ako malnutrition, chakula wamsaidie, alafu medical pia wamsaidie na waone mtoto ako protected because she has a right to protection.
Hata hivyo, wenyeji walionyesha masikitiko yao kwa familia hii wakiwataka kujipa moyo kwani hali itakuwa shwari.
Mimi nikamtia Mungu moyo, nikamwambia shemeji, hujui maneno ya Mungu. Wewe usikatekate kwa maneno ati sijui nini. Wewe shemeji, tia tu nguvu. Nikamtia nguvu, nikasema shemeji, Mungu anakuanga na mpango mwema maishani ya kila mtu. Wewe usiseme hivi, wewe kupata yenye Mungu ametupea. Hii ni kibali yetu, tutafurahia tu kwa sababu ni mtoto wetu.
Kwa kweli mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mama huyu anawaomba wasamaria wema kuingilia kati ili waweze kumsaidia kutatua tatizo hili. Dishon Amanya, LookUp TV, kaunti ya Bungoma.